Unapokuwa na mifugo iliyochanjwa, maana yake uwezekano wa wewe binadamu kuweza kupata yale maambukizi unakuwa ni mdogo. Lakini kuchinja mifugo kwenye machinjio na nyama ikaguliwe na daktari au mtaalamu wa mifugo wa serikali, kwa sababu tumekwisha kuona kwamba ng'ombe akipata shida ya ugonjwa wa homa ya mgunda, nyama yake inakuwa na rangi ya njano, jaundice. Kwa hiyo huyu mkaguzi wa nyama ataweza kuona hii nyama ina rangi ya njano, ataweza kubaini kwamba hii haifai kwa matumizi ya binadamu. Tunashauri na tunasisitiza kwamba tusile nyama mbichi, tusile mazao ya wanyama yasiyopikwa vema, kwa sababu si tu homa ya mgunda, lakini changamoto ziko nyingi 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 sana ambazo binadamu anaweza akapata kutokana na kula mazao ya wanyama yasiyopikwa vema. Tuepuke kula panya kwa sababu ni benki ya maradhi mengi sana, ikiwa ni pamoja na homa ya mgunda. Homa ya mgunda isiwe kikwazo cha kutokula nyama kwa Watanzania. Tumekuwa tukila nyama tangu miaka ya nenda rudi, na tutaendelea kula nyama hata miaka ijayo. Nyama ya Tanzania ni salama.
Nataka niwaambie Watanzania wanaonisikiliza kwamba wanunue nyama kutoka kwenye mabucha ya viwango yaliyosajiliwa na Bodi ya Nyama, na ukifika buchani utakuta usajili wetu wa Bodi ya Nyama. Hiyo angalau inaweza kukuhakikishia kwamba sisi tumefika, tumekagua, lakini pia yule mfanyabiashara ni mfanyabiashara halali, na mfanyabiashara halali atanunua nyama kutoka kwenye machinjio iliyothibitishwa ambayo ina wakaguzi, na mwisho wa siku ni kwamba hiyo nyama inaweza ikawa na ubora. Njia mojawapo ambayo ni thabiti ya kuhakikisha kwamba tunakabiliana na ugonjwa, nyama ipikwe vizuri. Kama ni kwa matumizi ya nyumbani, hakikisha nyama imepikwa, ile rangi ya damu haipo, imekuwa brown, sababu hiyo unapokuwa brown inakuonyesha kwamba angalau upikaji umekamilika, tunaita cooking doneness. Lakini vile vile wale wanaokula nyama katika maeneo ya starehe wahakikishe kwamba nyama imechomwa vizuri. Kwa hiyo nyama ikipikwa vizuri, hakuna sababu ya kuogopa huu ugonjwa, kwa sababu ni kimelea ambaye anaharibiwa kwa urahisi sana na joto.